Naam, ebana, mambo vipi? Karibu tena katika video nyingine ambayo ni video ya 8 ya maelekezo ya namna ya kupiga kinanda. Nimeshaeleza video ya kwanza mpaka video ya 7. Bila shaka kama unanifuatilia vizuri kutakuwa na vitu vingi ambavyo tayari umeshajifunza. Na siku ya leo kitu ambacho nitakifanya utakuwa tu ni mwendelezo wa pale ambapo tumeishia. Tushajifunza habari za chord inversion, tushajifunza habari za kodi zenyewe, tushajifunza pia habari za namna ambavyo unaweza ukashika bezi. Sasa leo nitaongeza tena pattern nyingine ya namna ambavyo unaweza ukashika bezi na upigaji wako ukawa umechangamka. Hii ni yani nitaongeza katika somo lililopita, somo la 7, tulijaribu kuangalia namna ambavyo unaweza ukaongeza ukajaza, yani ule upigaji wako ukaufanya ukawa umejaa. Kwa hiyo sasa nitaendelea tu hapo hapo, ni maelezo ambayo yana nini, lakini kuna vitu utakuwa unavipata. Sasa kwenye bezi tulisema kwamba unaweza ukashika 1 5 pamoja na 1 tena. Sasa hii hapa unaweza uka advance zaidi, badala ya kupiga zikiwa moja kwa moja ukapiga hivi pa. Kwa mfano labda ule wimbo wa ule ambao nilizungumzia wa Adele, badala ya kupiga hivi ukaja hapa tu, ukaja hapa, ukaja hapa. Sasa unaweza ukatumia hizi noti, zoezi ambalo ukalifanya likakusaidia tena kuongeza kitu kwenye flexibility ya mikono yako. Maana nataka tujue vitu vyote viwili, uweze kuelewa theoretically lakini pia practical, uwe unapata vitu ambavyo utavifanyia mazoezi vitakusaidia kuweza kumove. Hichi kitu ambacho nitaenda kukifanya hapa ni namna ambavyo unaweza kutumia hizi sasa. Badala ya kuwa unapiga sasa zikiwa zimenyoka hivi, unaweza kuwa unapiga hivi. Katika somo lililopita nilizungumzia namna ambavyo unaweza kupiga pattern ya na ukawa umepata kitu ambacho kinakuwa kina ujazo kidogo, na hata msikilizaji, hata wewe mwenyewe unaweza kusikia kipo pleasing kidogo hivi na hivi, kuna utofauti mkubwa. Sasa leo nitakuongezea kitu kingine sasa kwa upande wa bass. Badala ya kuwa unashika tu hivi, unaweza ukawa unapiga hii noti. Kwa mfano tunashika labda moja. Yaani usishike tu kwamba hivi. No, utakuwa unashika, unapiga hii noti, unapiga hii na hii, unazipiga moja moja. Kwa haijalishi unapiga progression gani, hiyo ukiitumia itasaidia kuongeza ujazo. Yaani hata ukiipiga tu yenyewe hiyo pattern ya bass tayari inakupa kitu ambacho kinakuwa na ujazo. Kwa mfano ule wimbo tulikuwa tunapiga mwanzo, wakati wa giza mbele sioni najiuliza, naona kama hizi shida zimekawia kuisha. Hivyo. Kwa sasa hii ni pattern ambayo ni ya muhimu sana, ambayo ukiongeza katika upigaji wako, badala ya kuwa umepiga kodi zimesimama hivi ukawa unapiga na hiyo. Bila shaka umeona ambavyo inakuwa Inaongeza ujazo kwenye upigaji. Kwa sasa kama umenifuatilia vizuri, nilianza mwanzo nikasema kwamba utakuwa unashika noti moja moja kwenye upande wa bass hivi.
Sauti nzuri
Nikasema baadaye ushike noti mbili ambazo sasa ingekuwa
chache ambayo inaweza
baadaye. Sasa hivi ndo nimekwambia ushike. Kwaona unaona namna ambavyo inafanya mziki unakuwa mtamu kidogo, yani piano inakuwa ina ujazo. Kwa haijalishi unapiga ni kodi zipi, lakini kwa kujua tu kuipiga hii itakusaidia mziki uwe na ujazo pale katikati. Hata kama unafanya vitu vingine huku ndani huku, itakuwa inaongeza zile nyama. Kwaona mtu atakayekuwa anasikiliza au hata we mwenyewe utaona namna ambavyo imekuongezea kitu katika kitu ambacho unakisikia. Kwa sasa katika siku ya leo, katika hii video ya 8, hakikisha unafanyia mazoezi hii pattern ya bezi, yani kwa kodi yoyote itakusaidia sana kuongeza kitu katika upigaji wako. Tukutane katika video nyingine ambayo itakuwa ni video sasa ya 9.